Muda tulionao hapa duniani ni siku chache sana kuliko siku za kula bata na kujidai ama kutanua sehemu tofauti tofauti. Mtazamaji, unapopata wakati wa kutubu madhambi yako, basi ni vema kama utafanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamchukua yule anayempenda kwa wakati wowote ambao yeye atauhitaji. Kwa hiyo hakuna ambaye anaijua kesho yake. Namzungumzia mmoja kati ya watu maarufu sana hapa nchini Tanzania, ni Petit Mani. Petit Mani ni mmoja kati ya jina ambalo nafikiri umekuwa ukilisikia mara nyingi sana, hususan kwenye nyimbo za mtu mzima Dully Sykes. Amekuwa akimtaja sana Petit Mani wa Kwache, Rasta na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia namzungumzia CEO wa X Entertainment. Petit Mani amekuwa akimiliki pia kampuni yake ambayo inamiliki wasanii tofauti tofauti, naweza nikaita ni Rebo, ambayo pia amekuwa akisaini wasanii tofauti tofauti. Tumeona wakina Young Lunya wakipita pale, lakini pia mtu mzima Mila na wasanii wengine walikuwepo chini ya X Entertainment. Leo kunako mida ya saa 8 za usiku, familia nzima ya Diamond Platnumz na Petit Mani wamefikwa na msiba, naweza nikasema, ambao kiukweli umegusa pande za zote mbili. Petit Mani ni mmoja kati ya mashemeji zake Diamond Platnumz. Petit Mani ni mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Uncle Shamte, lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz akiwepo Mama Platnumz mwenyewe. Mmoja kati ya wanaume ambao wamekuwepo kwa muda mrefu na mahusiano ya kimapenzi pamoja na Esma Khan, Esma Platnumz. Huyu ni dadake na Diamond Platnumz, amezaa na huyu jamaa Petit Mani. Licha ya ukaribu ambao Petit Mani anao pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini hawa ni wazazi ambao wamekwisha kuzaa mtoto. Kwa hiyo unaona ni familia ile inaitwa ni family friend kubwa sana ambayo ipo kati ya Petit Mani pamoja na Diamond Platnumz. Tuliona mara nyingi sana Petit Mani alikuwa akipendana na mama yake mzazi, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawezi kuyazuia, na Mwenyezi Mungu wakati ukifika basi anafanya lake na anamchukua yule anayemtaka. Petit Mani amepatwa na msiba ambao naweza nikasema ni maumivu makubwa sana, kwa sababu hakuna mtu asiyejua maumivu ya kufiwa na mzazi, especially mama bwana. Ni maumivu ambayo kiukweli hayaelezeki. Kwa hiyo sisi kama taifa kiujumla, lakini pia tukiwa kama wapenzi wa burudani, tunamwombea Petit Mani aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini pia tunaipa pole familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz. Tunawatakia kila la heri na tunawaombea waweze kurudi kwenye mudi zao na kazi zingine ziweze kuendelea kama zamani. Hili ni pigo ambalo kidogo linagusa pande mbili, mtazamaji, kama nilivyosema. Lakini ukiachana na pande mbili, naweza kusema linagusa maisha ya familia hizi mbili kubwa, ukiachana na mafans wengine, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Petit Mani wamekuwa washikaji wa muda mrefu. Anzeni baadaye ikaja kuzaliwa hii bondi ya ushemeji baada ya Petit Mani kuwa ana mtoto na dada yake Diamond Platnumz, bado wameendelea kuwa washikaji wa karibu sana. Lakini pia Petit Mani amekuwa akijihusisha na haya mambo ya muziki kwa muda mrefu kidogo, kuinvest kwa wasanii kama hivi, kwa sign kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wadogo na kuwainua. Lakini pia amekuwa akijihusisha na biashara zingine, mambo mengine amekuwa yakienda vizuri. Kwa hiyo kama tasnia ya muziki wa Bongo Flava naweza nikasema imepata pigo kidogo, na kiujumla kampuni nzima ya X Entertainment inayomilikiwa na mtu mzima Petit Mani Rasta wameweza kupatwa na hili pigo la kuondokewa na mama au mlezi au mama au mzazi. Bana ameweza kuondoka na anamwacha Petit Mani aweze kuendelea na kazi zake nyingine. Watu wengi huwa wanawish kuona mama zao wanakuwa hai na waweze kushuhudia mafanikio ambayo wanakuwa wanayapata. Bila shaka tumeona Petit Mani alikuwa anaonekana ni kijana ambaye ana dream nyingi sana kwenye maisha yake. So na wish alikuwa anatamani kuona mama yake anashuhudia mafanikio yake yote ambayo anayapitia kwenye maisha ambayo anaendelea kuyaishi. So kwa hili ambalo limetokea, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kurudi kwenye situation yake kama zamani na kazi zingine ziweze kuendelea, mtazamaji. Lakini pia Diamond Platnumz nafikiri soon atarejea kwa ajili ya kuhudhuria msiba, kwa sababu ni family friend kubwa sana hii ambayo wamekuwa nayo.
Kwa sababu juzi kati pia nadhani tumeona Diamond alikuwa pande za Guinea kama nitakuwa sikosei. So nadhani na naamini hivi karibuni atarudi kwa ajili ya kuhakikisha anatekeleza hili jambo la msiba na mambo mengine yanaenda kukaa poa, mtazamaji. Ni hayo tu kwa leo, lakini pia tumuombee sana mtu mzima Petit Mane kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake zingine. Mimi naitwa Samba, hadi time nyingine, chao.